Ya, ni kweli. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ambayo tumeyapata, kwa maana ilikuwa lazima tushinde, yaani ilikuwa lazima tushinde kutokana na kwamba mimi tangia msimu umeanza Yanga nilikuwa naifuatilia. Msimu uliopita unaweza kuona walikuwa goli 5, 7, lakini sasa hivi unamuona mlimuita kocha wao nani? Master Gamondi, si ndio?
Mtaalamu.
Ehe, mtaalamu Master. This time anakuambia kwamba muhimu alama tatu. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika huwezi ukawa na kikosi cha bilioni 2 alafu ukaja ukafungwa na Yanga. Sasa hivi Yanga imepoteza mvuto. Just imagine ndo mabingwa watetezi, si ndio? Lakini angalia uwanjani leo, mashabiki hamna. Yaani hakuna mashabiki. Yaani wamekuja kama watoto yatima. Yaani hawajui wanaenda uwanjani au wanaenda wapi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua lazima, na niliwaambia vijana wangu wakati wa mazoezi, kwa maana sisi mechi yetu na Mashujaa tulichukua kama sehemu ya maandalizi ya mechi hii ya Yanga. Nikawaambia Mashujaa ni jirani yetu, tunataka tufunge goli moja, lakini magoli mengi zaidi tunatakiwa ndo tukamfunge nani? Tukamfunge Yanga. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa kunisikiliza mimi mama yao kile ambacho kwa tunakitaka. Na leo hii kusema ukweli, tangia nimeanza kuwa kiongozi kwenye mpira, leo nina furaha sana, kwa maana nilikuwa natamani siku moja, yani kabla sijastaafu kwenye mpira ndio nimeshamfunga Yanga. Nafikiri ndoto yangu leo imetimia, lakini bado haijatimia zaidi kwa sababu tunakwenda kukutana naye raundi ya pili.
Kwa namna ambavyo umewazungumzia Yanga ni kama umeona wako dhaifu eneo fulani, eneo gani ambao umeona wako dhaifu?
Siwezi kuwa kocha Gamondi, mimi ni Christina Mwagala, sawa eh? Lakini madhaifu na nini unajua, isipokuwa discipline ya wachezaji wetu, lakini na commitment ambao tumesema kabisa kwamba msimu huu tunataka kuchukua ubingwa. Na niliwahi kuzungumza kwenye chombo kimoja cha habari kwamba timu ambayo inatupa changamoto katika swala zima la ubingwa ni Yanga. Kwa sasa hivi sisi tushachukua pointi zetu tatu, ana pointi tatu nyingine tatu kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo mpaka this time hapa naamini hata wale watu ambao walikuwa hawaamini kama Tabora tunaweza tukafunga Yanga, leo wameamini. Kuna watu walikuwa wanahisi labda Tabora ni tawi la Yanga. Sisi hatunaga matawi, sisi tawi letu ni Tabora United FC, timu ambayo wananchi wa Tabora, mashabiki zetu, wadau wote wa mpira wapo kwa ajili ya United kuhakikisha kabisa kwamba msimu huu tunafanya vizuri. Msimu uliopita tulikuwa hatuko sawa, ndio maana tukajikuta mpaka tumecheza playoff. Kwa hiyo ule udhaifu ambao tuliona changamoto tuliokuwa nayo, ndio maana this time tukasema kwamba pesa ni kitu gani, bilioni 2 ni kitu gani kwa Tabora, haitu, yani sio hela ambayo tunaweza tukaikosa. Kwa hiyo lazima tusajili wachezaji wazuri ambao tukikutana na yeyote, Simba mechi ambayo tufunga pale pale wapi KMC.